Naam, kwa muda mrefu kumradhi, wakazi wa eneo bunge la Wajir Kaskazini wamekuwa wakihangaika kutokana na uhaba wa maji. Wakazi, mifugo na hata wanyamapori wanategemea kisima kimoja pekee. Hata hivyo, wakazi wameanza kuwa na matumaini kuwa hali itabadilika baada ya ujenzi wa bwawa la Bute. Abdikafar Hussein anaarifu.
Katika kisima hiki cha Bute kilichoko katika eneo bunge la Wajir Kaskazini, msongamano mkubwa unashuhudiwa huku wakazi waking'ang'ana kuteka maji. Mifugo na wanyamapori pia hufika hapa angalau kukata kiu wakati huu mgumu wa ukame.
The last one week nafikiri kwa sababu ya ile backload ilikuweko, hii mashine imepampiwa na kiwango hata maji imekosekana tone.
Wakazi wanalazimika kutembea kilomita kadhaa kufika kisimani. Uhaba wa maji umekuwa donda sugu katika eneo bunge la Wajir Kaskazini, maeneo mengine yakipokea bidhaa hiyo kupitia magari ya kusambaza maji.
At this era of time when we are struggling with water problem, we can't talk of anything else. Hakuna kitu kingine tunaweza ongea kama tuko na shida na maji.
Wakati ya ngumu, town amekuwa kubwa, kwa hivyo tufanyiwe water tracking.
Hata hivyo, taswira sasa inatarajiwa kubadilika baada ya serikali kuu kuidhinisha ujenzi wa bwawa la Bute ambalo kimetajwa kuwa kubwa zaidi katika eneo la kaskazini mashariki. Mradi huo wenye thamani ya shilingi bilioni 13.2 unatarajiwa kutatua swala la uhaba wa maji sio tu katika eneo bunge la Wajir Kaskazini bali pia mji wa Moyale katika kaunti jirani ya Marsabit.
This mega dam will go a long way in improving water-related problem in Bute and its environs, in the neighboring areas of Gurar and Buna, Korondile, and as well as even the neighboring Moyale. I have no doubt food insecurity will be an issue of the past once this project is done.
Akiandamana na viongozi wa eneo hilo, katibu mkuu wa Wizara ya Maji Joseph Irungu alizuru eneo ambapo mradi huo utajengwa. Irungu akidokeza kuwa wakazi 240,000 watafaidika na bwawa hilo lenye ukubwa wa mita milioni 6 mraba.
Bute Dam ndio project kubwa kabisa katika eneo la Northern Kenya. Ni shilingi bilioni 13 hiyo damu, lakini najua pesa nyingi hapo zitakuja hapa ndio vijana waweze kupata kazi.
Bwawa hilo litahifadhi maji ya mvua na kusambaza hadi mji tofauti kwa matumizi na pia ukulima.
I also want to appreciate the politicians from Northern Kenya who during our last meeting with His Excellency have accepted, led by none other than Ukur Yatani, the CS Treasury, who have accepted, who have agreed to my request of accepting that Bute be considered as key priority project for Northern Kenya.
Hiyo inadhihirisha mapenzi ya Mheshimiwa Rais na watu wa Northern Kenya, lakini hasa watu wa Bute.
Huku ujenzi wa bwawa hilo ukitarajiwa kuzinduliwa rasmi, ni matumaini ya wakaazi kuwa mradi huo utakamilika kwa wakati ufaao ili kutatua swala la uhaba wa maji sehemu hiyo. Abdikafar Hussein, Runinga ya Citizen, kaunti ya Wajir.